Watanzania wametakiwa kujenga utamaduni wa kutembelea vivutio vya utalii vya hapa nchini ili kujionea tamaduni mbalimbali za nchi badala ya kuachia wageni pekee kutembelea vivutio hivyo. Haya yamesemwa na wananchi wanaotembelea mapango ya asili ya Amboni yaliyopo mkoani Tanga na kusema kuwa katika mapango ya Amboni yapo maajabu mengi ambapo mtu akitembelea anaweza kujifunza kupitia vivutio hivyo.
Tumeona kuna uwanja wa ndege, tumepanda ndege. Kuna sehemu watu wa kale walipokuwa wanaishigi zamani, tumeona sehemu ambazo walikuwa wanaabudia pia, na pia tumeona maandishi. Kwa kweli tumeyaona maandishi, kwa kuyasoma tumeshindwa, lakini tumeyaona na ni kweli tunaonaga hata kwenye vitabu yapo. Tumeona historia nyingi humo ndani.
Kwenu Watanzania na Wanatanga, kuna watu ambao wapo hapo Tanga mjini lakini hawajawahi kufika hata siku moja katika mapango ya Amboni. Mimi niwaombe tu njooni katika pango la Amboni, kuna vivutio vingi, tutembee, tuvienzi vya kwetu. So mtu anatoka Arusha anakuja huku, wewe hapa hapa Tanga mjini unashindwa kuja huku. Karibuni sana mapango ya Amboni.
Katibu wa UVCCM kata Mdee wilayani Handeni Shabani Lugendo amesema amepeleka vijana 32 wa jumuiya hiyo kujifunza mambo ya nchi yao na kushauri maboresho zaidi yafanyike kwenye mapango ya Amboni ili kuvutia zaidi watalii.
Kwanza nipongeze swala la kuingizwa umeme, maana zamani haukuwepo. Kwa hiyo cha kuboresha kikubwa ni kuendelea kuongeza njia nyingine ambazo zinakuwa zina giza zipitiki, basi umeme ufike katika maeneo haya, ili wakija watu ambao wana wiwa kuona mapango ya Amboni waweze kuona kwa wingi, kuona sehemu nyingi zaidi ambazo zitakuwa zina mwanga. Nilikuwa nikisikia sikia, lakini sikuona kama kweli walikuwa watu wanaishi mapangoni, watu walikuwa wakipita wakijificha mapangoni, lakini kwa kweli nimeona kweli mapangoni kuna sehemu ambapo watu walikuwa wanaishi, watu wakifanya ibada, watu wakifanya matambiko, lakini kuna njia mbalimbali watu walikuwa wanapita kwa ajili ya kutokea katika maeneo mengine.
Afisa mhifadhi msaidizi mapango ya Amboni Basange Philbert amesema Watanzania wanaweza kutembelea kwenye mapango ya Amboni kwani bei zao ni nafuu na za kawaida kwa Watanzania.
Sisi Watanzania wazawa tumeweza kupewa kiingilio ambacho ni nafuu sana. Kwa Mtanzania mtu mzima ni shilingi 2360, lakini mtoto wa kuanzia umri wa miaka 7 hadi 16 ni shilingi 1180. Mtoto wa miaka chini ya 7 basi huyo tunampokea, hatumlipishi kiingilio chochote. Lakini kwa wageni wenye vibali wa kazi ni shilingi, watu wazima ni shilingi 11,800, watoto wao ni shilingi 5,900. Lakini wageni wale ambao wamekuja hawana vibali vya kufanya kazi nchini ni shilingi 23,600 na watoto wao ni shilingi 11,800.
Vitu ambavyo unakuta kwenye mapango ya Amboni ni eneo la tambiko, Kurani tukufu iliyoandikwa ukutani, sanamu ya Bikira Maria, paja la kuku, maumbo ya jinsia ya binadamu, kupanda ndege, kupanda mlima Kilimanjaro pamoja na vivutio vingine vilivyoko ndani ya pango hilo.
Kutoka hapa mapango ya Amboni jijini Tanga, Tanzania. Mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.